Nyosha. Ndugu yangu.
Naam.
Unataka kufanya nini?
Eh bwana, ndugu yangu, nikuambie tu ukweli kaka. Kwanza unisamehe mwenzako, mimi napata tabu na huu mwezi.
Nyosha. Nisikilize ndugu yangu.
Napata tabu na huu mwezi, nasumbuliwa na vidonda vya tumbo mimi.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Nyosha. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Najua kaka.
Sikilize vizuri. Hayo maradhi unayoyasingizia, Allah atakuteremshia kweli hayo maradhi. Mwisho wa siku unaweza kujikuta unataabika. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni siku 29 tu au siku 30. Kweli wewe yani siku 30, 29, kweli ushindwe kumcha Mwenyezi Mungu? Ushindwe kuomba kwa Allah. Mwezi huu mtukufu Mwenyezi Mungu ameubariki mno. Unaoliomba Mungu anakupa zaidi ya mara mbili yake. Funga yako itakusaidia wewe mwenyewe. Utakapofufuka kwenye hii ardhi, utakuwa wewe peke yako ndugu yangu. Hakuna chochote kitachokusaidia zaidi ya amali yako. Na amali yako sio nyumba, sio magari, sio talanta uliyokuwa nayo, bali ni kule kumcha kwako Mwenyezi Mungu na yale mema yako uliyoyafanya. Nyosha.
Bwana, mimi nimekuelewa, lakini hata Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba kama kweli una vidonda vya tumbo vinakusumbua, basi Ramadhani inaweza kawa
Sio kwa namna hii. Hayo maradhi yanayozungumziwa sio maradhi ya sampuli hii. Kuna watu wanaumwa, twende Muhimbili ukawaone. Watu wako yu taabani na anatamani mwezi huu angekuwa mzima angefunga, lakini bado yuko taabani na anafunga. Muogope sana Allah, hacha kusingizia maradhi.
Nimekuelewa ndugu yangu.
سبيل الدموع.